Nafsi imeshindwa kuhimili mama.
Lakini wewe, yaani kuna wakati najuta kuwa na mtoto kama wewe.
Anti,
Usiongee kwa sauti, wewe ni mfu ulio hai.
Aisha, hakuna mtu atanifanya lolote mimi. Sawa? Niko tayari kwa lolote lile.
Malcolm, mbona mapema hivyo? Unaniigizia au? Yaani ndio njia sahihi mimi naona. Malcolm, utanisamehe kwa kweli. Mamako anataka kunipindulia mimi meza. Yaani hapa akiniita Aisha, niletee dawa, nampelekea hizi dawa.
Aisha amekuaga?
Hapana. Kwani ndani hayupo?
Hayupo, alafu nampigia simu haipatikani.
Labda akatoka mara moja. Anarudi. Kwani una wasiwasi wa nini?
Abiria, chunga mzigo wako mama. Sawa? Alafu yule ni mke wangu mimi, napaswa nimlinde.
Atakuwa yuko hapa hapa mtaani hapa.
Anakaa hapa mama. Eh? Na mimi sipendi tabia ya kuondoka bila kuaga.
Akirudi zungumza naye, atakuelewa tu.
Nalimi alipiga simu. Mbona shtuka mama? Eh? Nalimi anaingia muda wowote ule. Nalimi akirudi vita itaanza upya. Binafsi natamani ajitokeze tu ili mambo yawe rahisi. Simu yake imeanza kupatikana. Mdogo mdogo mambo yatajipa tu.
Aisha, umeniachia kizaazaa. Ulienda wapi mwenzetu?
Yaani anti, nimemwona Nalimi na nikamwona na Charaza kwa wakati tofauti tofauti.
Umewaona wapi?
Yaani anti, kwenye ule mtaa ambao kwa tuenda siku ile tukaenda kuwatafuta, ndio huko huko mimi nilipowaona.
Hawakukuona? Nilijua tu
Kwa sababu nilipewa ramani ya kule. Yupo.
Yaani hawajaniona hata kidogo. Lakini mbona Nalimi anakimbia kimbia hivyo?
Nalimi alimdhulumu Zeni. Kwa hiyo anaogopa kuja.
Yaani anti naona kama ndoto kwa kweli. Yaani hivi vitu hivi.
Naomba pakikucha. Naomba nipeleke kwenye hiyo sehemu. Maana natamani kwenda kupajua sehemu ambapo yupo.
Sawa Aunti Elena. Lakini nakuomba kwanza ngoja nikamuone Malcolm. Maana nimeondoka bila hata ya kumuaga mwenzio.
Wewe umemuona wapi?
Yaani labda nikuelekeze tu. Sawa, ili upate kumdhibiti mapema. Maana Nalimi na Aika wanapendana sana.
Da. Yaani nishaanza kupata wasiwasi. Yaani maana kuna maadui wameniandama kweli yani.
Yaani hapa kuna Jaki afu kuna Zeni. Yaani hao wataungana tu. Mimi najua ni lazima wataungana.
Kwa nini useme hivyo? Kumbuka Jack na Zeni ni maadui eh? Nakumbuka?
Yaani mimi wale nawajua wataungana. Watakuwa kitu kimoja ili wakupate kukushinda wewe.
Ah, tutawashinda tu bwana. Kwa sababu hata mama mwenyewe ameshaungana na sisi hapa.
Mimi mwenzako sina hata imani na Aunti Elena hata kidogo. Sina imani naye.
Kawa mpole na yuko upande wetu. Kuwa na amani. Mimi ni kijana wake na wala sio mtu baki.
Jaki pia ni mwanae. Usije ukasahau roho ya mama yako, sawa? Ni mwanae pia yule, au hujui?
Upepo umeshabadilika saa hizi. Naye atakuwa upande wetu.
Sawa. Basi wewe kapambane na Nalimi. Mimi niko hapa.
Ila sitaki tabia ya kuondoka bila kuaga.
Anti, yaani hadi sasa hivi hajarudi humu ndani na muda umeenda.
Alisema anaenda wapi?
Ameenda kumtafuta Nalimi. Nilimwona Nalimi na nikamwambia na yeye.
Sijui nini kitatokea. Lakini inabidi tuwe makini.
Yaani moyo wangu unaniambia kabisa hakuna baya ambalo litatokea.
Mbona jiamini hivyo?
Naamini huwezi kabisa kutuacha tukapata shida. Mimi ni mkwe wako sasa hivi.
Sawa, usijali. Ngoja tuone kutakavyoenda.
Kuhusu Malcolm sasa.
Tusubiri tu, muda bado.
Nani mwenzangu? Nani mwenzangu? Yaani hapa kama ujibu mimi sikufungulii mlango.
Karibu. Karibu.
Shangazi Elena.
Karibu mama. Habari za huko?
Kwema. Ila Aika kaniambia kuwa kuna mambo fulani vya kuliko anamalizia, hivyo kaniambia mimi nitangulia.
Karibu tena. Hapa ni kama nyumbani. Aisha, mbona mkaribishe mgeni? Wewe si ndo mwenye mjengo hapa?
Karibu Mainda. Japo naamini wewe ni mwenyeji wa ndani.
Sawa. I hope chumba changu ni kile kile.
Wala haijabadilika. Karibu sana.
Haya, asante.
Shangazi, Aika anarudi tena katika hii nyumba?
Wala harudi kwa yako. Kuwa na amani. Haika naye ana mambo mengi sana. Hiyo ndio shida.
Kwa hiyo ilibidi kwanza niamalize, halafu ndo aje.
Sina shaka naye. Maana ujio wake umewashtua wengi sana.
Huyu Aisha ni mshenzi sana. Hivi aliwaza nini hadi kufanya jaribio la kumua mimi dada yangu?
Kosa sio lake. Alitumwa.
Alitumwa? Na alitumwa na nani?
Charaza. Na yeye bado yuko hai. Anataka kulipiza kisasi kwa Nalimi na Haika.
Kumbe Charaza yuko hai? Hakufa.
Tena na kisasi kikali sana. Tunatakiwa tuwe makini. Sio kama tunavyofikiria.
Mungu wangu, kazi imeshakuwa ngumu. Sio Charaza hata anajipanga na nini huku sasa hivi.
Wa kuongea naye vizuri ni huyo Aisha. Sababu ameshamuona Nalimi na Charaza. Tuweke tofauti pembeni. Atueleze walipo, tujue tunaanza na nani.
Sasa tukijua ndo tunafanya nini kwani?
Tuwapate hawa wawili kwanza. Kazi itakuwa rahisi sana.
Malcolm, uko wapi? Hebu fanya urudi basi. Mwenzi usalama wangu ushakuwa mdogo huku. Mimi siwezi kuongea sana, sawa? Please, rudi nyumbani, sawa? Nitakuelezea mimi ukija huku. Helena kanigeuka. Hii vita nitaishinda kweli mimi? Ndio ninapomkumbuka Jafari. Ujio wa Mainda na Aika hautaniacha salama. Bora niende zangu mapema. Vita inaanza upya.
Unatafakari nini?
Yaani vita sasa hivi naona kabisa ni kali.
Sio kali kihivyo. Sikia. Aika ni jeshi la mtu mmoja. Alishamkabili Aisha. Ila target sio ya Aisha, sababu anajua ukweli. Kama Charaza ndio aliyemtuma Aisha.
Sawa. Tumsubiri Aika. Alafu na tutajua kila kitu hapo.
Tunatakiwa tuende kwa kina Charaza au Nalimi.
Usiku huu Auntie Helena.
Ndiyo, hatutakii kula za kiporo. Watu kama wale huwa wanahama makazi.
Sasa kwa hiyo huyo kiongozi wa msafara hapa hivi ni nani?
Huyo huyo Aisha tunatakiwa tuwe naye karibu sasa.
Sioni nikivana naye chungu kimoja huyo Aisha.
Jikaze, mimi pia nina maumivu. Anatembea na Malcolm size, mtoto wangu wa kwanza. Kisa ni hizi mali.
Kumbe kafanya makubwa hivi. Huyo demu ni mchafu kumbe.
Twende tukaongea naye tuanze safari. Punguza wasiwasi, sisi ni watu poa tu.
Mimi nipo sawa tu mbona.
Nakujua tu moyo wako umejaa hofu na mashaka, sioni kazi ikienda sawa.
Aisha, acha hofu basi na wasiwasi. Na sisi pia ni watu wema kwako.
Lakini Auntie Elena.
Aisha, tulia.
Haya sawa, nasikiliza basi.
Nikikukosea sawa, nimemkosea mwanangu, au hujui hilo?
Unatakiwa utoe hofu na wasiwasi. Sisi sote tutakuja kuongea lugha moja. Sawa Aisha?
Shusha pumzi mara tatu, utakuwa sawa.
Okay, kaa chini basi tuongee.
Sawa, lakini naombeni basi tuzuge. Tusije tukakutana na Malcolm.
Ulimwelekeza walipo Aisha?
Hata hivyo nilimpa ramani ya uongo. Kwa hiyo naombeni ondoeni shaka kabisa.
Sikia Aisha, sisi ni wakombozi wako sasa hivi, na unatakiwa uchague upande mmoja tu ili kuokoa maisha yako.
Kivipi? Maana sijawaelewa.
Ulitaka kumuua Aika na hilo unalijua vizuri. Chalaza akija kujua haukufanya hivyo, hivi unadhani labda ni atakuacha salama? Lengo la kwetu sisi ni kumkamata Chalaza ili tumdhibiti, si ndio Shangazi Elena?
Na Aika naye si hata nizuru jamani.
Mimi ndio nilimwokoa Aika. Kama angekudhuru ni muda sana, ila kosa sio la kwako.
Sawa, nimewaelewa. Twendeni. Nitajua njia ya kupita ili tusikutane na Malcolm.
Sawa, tungevaa mitandio, tungempata Chalaza hapa, kesi limeisha. Maana hatuna haja ya kutumia nguvu.
Sawa, twendeni. Mimi niko tayari kuwaonyesha.
Ameshaingia kwenye mfumo huyo. Kwisha habari.
Hatari.
Shikamoo shangazi.
Mainda, naomba unipishe, nina maongezi kidogo.
So safari imeisha au? Muda huu.
Naongea na Jafari. Ni muhimu sana kuongea naye kuliko huku. Huongei baba.
Mimi ndo nakuamkia shangazi. Na hujaitikia?
Marahaba mwanangu, mamako hajambo?
Nani kasema mimi nimeenda kwa mama?
Kwa hiyo ukuwepo kwa mama yako,
Hapana shangazi, niko kwa Aika. Hata hivyo nilijua umejua kwa sababu hata talaka nileta mimi.
japo ulikosea sana kufanya hivyo.
Nimekosea? Kukosea kivipi anti?
Pole sana Jafari, kumpa kwako talaka Aisha kumefanya awe huru na Malcolm. Ukijua nitaweka wapi sura yangu mimi.
Mbona kama unatafakari kitu? Kinanihusu mimi au?
Hapana Jafari, hapa nilikuwa na safari muhimu sana. Kuna mahali tunatakiwa twende.
Shangazi, mbona kama una wasiwasi? Macho yako yanaonyesha kama kuna kitu unadanganya.
Hapana, hisia zako tu zinakudanganya mwanangu. Kwa nini uhisi hivyo?
Yaani mimi nakujua vizuri sana shangazi yangu. Alafu umesahau kama mimi nimesomea nini?
Saikolojia.
Sawa. Bro Malcolm yuko wapi?
Mainda, sioni kama kuna safari hapa.
Yaani kwa mujibu wa shangazi yako, safari iko pale pale.
Asa Mainda jamani, tuendeni, muda unaenda lakini mnajua.
Aisha, mi sio mkuu wa safari, mimi nasubiri amri tu hapa.
Sawa, lakini mimi ndo ninayewaongoza. Tuendeni basi.
Shangazi yako huyo yuko na kikao huko, na tena kanifukuza, kaniambia nisitoke.
Shangazi naye ana mambo mengi. Anataka turudi usiku wa manane au?
Hata hivyo usimlaumu sana. Anaongea na mtu muhimu kwako pia.
Muhimu kwangu? Muhimu kwangu kivipi? Unajua mimi siwaelewi eh?
Okay. Aisha, kaa chini. Kuna kitu nataka nikuelekeze vizuri. Jafari yuko hapo, tena anazungumza na Elena.
Mainda, Jafari amefuata nini tena hapa?
Sasa hapo hivi labda mimi nitajua kitu. Sijui kitu tena, na iko kikao chao ni VIP.
Mainda, VIP? Unamaanisha nini?
Wanaongea mazungumzo muhimu mno.
Shangazi, mbona upo kimya? Nimekuuliza brother Malcolm yuko wapi?
Kwa nini unaniuliza hivyo? Kwani kuna matatizo?
Shangazi, kwani kuna kitu unataka kunificha? Jeki aliniambia Malcolm yuko hapa. Nawe pia unataka kunificha?
Ni kweli yuko hapa, ila katoka mara moja.
Sasa anti, kuna jambo mimi silielewi na linanipa sana ukakasi.
Jambo? Jambo gani Jafari? Unanipa pressure mwanangu.
Acha nikupe tu shangazi.
Yaani kuna wakati najiona sikuwa na thamani kabisa kwenu. Kama ningekuwa damu halisi wa hii familia, sidhani kama mngeishi na mimi vile au mngenifanyia hivi.
Lakini mwanangu, unazunguka sana baba. Sijui shida ni nini lakini.
Huwezi kuelewa shangazi, kwa sababu nyinyi hamjanipa mimi umuhimu na wala mimi sikwenda kwa mama. Yaani siwezi, na ndio maana nilimkimbia wakati yuko hapa. Na pia hakuona umuhimu wangu nikiwa mdogo. Kwa hiyo yani hawezi kuona umuhimu wangu nikiwa mtu mzima. Ila hapa nilipo hapa umuhimu wangu bado mnanikana.
Sijaelewa Jafari mwanangu. Mbona mimi nakupenda baba, eh?
Unanipenda shangazi? Sio kweli. Ningekuwa Malcolm au Jackie ungenipenda. Aisha nimempa talaka 3. Mpaka sasa hivi yupo katika hii nyumba. Anafanya nini?
Hapo wenye di mbili tushaelewa.
Umeelewa nini sasa hapo na wewe?
Aisha, hivi kuna kitu gani labda unaweza ukanidanganya mimi? Eh?
Kukudanganya nini? Sikuelewi, unajua Mainda eh?
Aisha, Jafari amekupa talaka mbili. Hizo zote kazileta Aika. Au unadanganya? Ukimya wako ni jibu tosha. Usisahau mimi ni mdogo wake na Aika.
Sorry Mainda, nachanganyikiwa mwenzio.
Pole. Na mimi nishajua kwa nini ambacho unachozungumza. Aika na Jafari tayari walishaungana na akaanza kuchunguza ni kipi kinachoendelea hapa.
Kivipi Mainda? Unanitisha ujue.
Baada ya wewe kutumwa na Chalaza kumuua Aika, Helena ndo alimsaidia. Aika alimtafuta Jafari ili kumchunguzia kuhusu kifo chake. Ndio akagundua kuwa wewe ndio uliyetumwa. Pole Aisha. Hata hiyo siku ulikuwa umelala na Marco, Jafari alikuwa yuko dirishani.
Kwa hiyo sasa nipe basi hata star tatu, eh? Mimi hilo faili nakuachia ukae nalo. Kwa hiyo nipande kitandani au?
Malcolm, mama yako hajalala bwana. Hebu tusitie aibu tafadhali.
Mama hayupo, mama ameshaondoka muda mrefu. Tubaki sisi wawili, kwa hiyo ni muda wetu wa kujivinjari.
Aisha ni malaya sana. Kweli nimegundua rangi yako halisi. Wewe hufai kiukweli.
Anasikiliza na pia alikuwa anafahamu kuwa wewe unatoka na Marco.
Mungu wangu Mainda, yani leo Jafari ananiua. Hebu naombeni mnisaidie jamani.
Usijali. Kwa kuwa ni mshtakiwa, kwa Kwa sasa hivi hawezi kufanya chochote kile.
Mainda, nakuomba usinipe moyo hata kidogo. Mimi namjua Jafari jamani.
Tulia, anajua mziki wangu.
Hauna majibu sio? Niambie, hauna majibu? Shangazi, yani wewe ni mbinafsi sana. Yaani mke wangu anaenda kutoka na Malcolm na unaangalia. This is not fair. It's not fair kabisa shangazi. Yaani mke wangu mimi nampa talaka, alafu anabaki anatembea na kakaangu, leo naangalia kweli.
Jafari, usinihukumu tafadhali. Hujui nilikuwa napinga kiasi gani haya mahusiano yako.
Yaani nashangaa. Shangazi, wewe una power ndani ya hii nyumba. Ha? Na unaogopeka sana shangazi. Kwa nini ulimwangalia? Unatetea wanyonge, ndio maana ulimfufua Aika. Basi ungeniangalia na mimi basi shangazi.
Nipe nafasi tuongee. Nakuomba.
Sina muda wa kukupa shangazi. Ila mimi naamini mtapitia kipindi kigumu sana.
Nakiri kukosea. Ila Aisha na Malcolm ni makosa yao wenyewe.
Ni makosa ni wewe shangazi. Kama ungejua mimi nimempa talaka mke wangu, ungemfukuza. Na haya yote yasingetokea.
Unakosea kunihukumu babangu. Lakini nilijitahidi. Nimeshindwa.
Tegemea maumivu kutoka kesho. Mtatafuta jambo muhimu sana na mtapata. Na mimi ndio nitakuwa mkombozi wenu.
Auntie Elena.
Kelele! Binafsi najiona kumkosea sana Jafari. Hii dhambi siwezi kujisamehe kabisa.
Shangazi Elena, usimhukumu Aisha. Ya Rabbi nafsi.
Sijisikii kwenda popote. Moyo unaniuma sana, nimemkosea sana Jafari.
Kuwa na amani basi Auntie Elena.
Sijui anataka kufanya nini. Kaniambia kuna jambo anataka kulifanya, lazima atafutwe.
Kwani Jafari atakuwa na hati hiyo kabisa kweli? Ama
Tunaomba radhi, nafasi ya Nalimi kwa sasa itashikiliwa na Dafa. Ungana nasi hadi tamati.
Nalimi. Hujambo baba?
Sijambo. Shikamoo shangazi.
Marahaba. Karibu tena nyumbani.
Asante. Lakini sitopenda mtu yote ajue kama niko hapa shangazi.
Kivipi? Nalimi, polisi pia wanawatafuta.
Najua. Nitahamia chumbani kwangu kwa sasa.
Mimi najua kila kitu. Najua kama ulimpa chumba changu mwanao. Shangazi, labda nikwambie tu. Kila kitu kilichotokea mimi nakielewa.
Lakini sababu ya kila kitu ni wewe na baba yako.
Naelewa. Naelewa kila kitu kilichotokea. Na najutia sana.
Sawa. Nimemwambia Jackie amrudishe Zeni leo au kesho.
Ni bora waje tusawazishe kifamilia. Maana natambua kuna mengi yalishatokea, lakini najua hayatambuliki.
Vipi mama? Mbona wasiwasi? Kuna nini kwani? Mbona kuko kimya sana?
Mwanangu, hali si shwari.
Mama, yani unapenda kuongea mafumbo. Eh? Kuna nini mama? Usije ukaja kuanguka kwa pressure bure tu hapa.
Nalimi yuko huko ndani, afu amekuwa mpole.
Sasa itakuwaje? Yaani hapo Aika na Nalimi na waona kabisa watarudi katika enzi zao zile.
Umeshawaza kuhusu lako? Watakuua. Chalaza family.
Mama, mimi nilishakwambia kwamba sijali lolote lile. Mimi namwaza mwanamke wangu Aisha tu.
Huyo ndo kaleta kizaazaa. Jana hapa alikuja Jafari, kaongea mengi hapa na kuna kitu kafanya.
Kwa hiyo anawatisha, sio? Mama, mimi sijali na siogopi kitu chochote kile mamangu.
Mwanangu, kuna kitu hakiko sawa hapa na Jafari ndo kafanya hapa. Moyo wangu haujatulia. Mbona umestuka ghafla?
Natamani hata kulia Aika.
Niko mzima mpenzi wangu. Baba yako alitaka kuniua.
Baba yangu ni mbaya sana. Yaani popote nitakapomuona sioni kama naweza kumwacha salama.
Baby,
Naamini tutamshinda hii vita, japo ni kali, lakini kila kitu kitakuwa na mwisho.
Polisi wananitafuta. Mr. Chalaza nahisi, nadhani yeye ndo katuma watu wanitafute.
Baby, mimi hapa nitapambana, kila kitu kiwe wazi, ukweli ujulikane, hadi wewe uwe huru. Nitapambana mpenzi wangu.
Jafari alinipigia simu, alinieleza kila kitu. Aika, hiyo ni shida mpya unajua.
Jafari amebadilika sana na nilimsihi asifanye hivi.
Zeni, sijui nitamwangaliaje vipi mdogo wangu. Nina kibarua kizito sana kumrudishia kila kitu kilichokuwa chake.
Baby, kila kitu kitawezekana tu, usijali, uko na mimi.
Nahisi kama ndoto Aika.
Naitwa Malcolm. Ni kazini yake Nalimi.
Nakufahamu vizuri sana, nakusikiliza.
Nataka kuongea na Nalimi kama hautojali.
Nalimi, niko mwenyewe hapa kama unavyoniona.
Aika, mamangu kaniambia yuko ndani Nalimi. Na nina mengi sana ya kuongea naye kama ndugu yangu.
Nakuelewa sana, ila Nalimi ametoka. Hii nyumba na milango mingi sana.
Sawa. Akija mwambie na maongezi naye muhimu sana.
Nahitaji kujisalimisha kwa Zeni.
Kivipi? Vita yake itakuwa kubwa sana.
Baby, ni lazima nijishushe. Yule ni ndugu yangu.
Sawa baby, kama itakuwa hivyo, basi mimi nitakuwa upande wako. Naelewa kwa nini unataka kufanya hivyo.
Mainda, kwani kuna nini kinaendelea? Unajua mimi na nyie ni kitu kimoja.
Aisha, mimi na wewe sio kitu kimoja. Halafu usinichonganishe mimi na dadangu, sawa eh?
Mainda, leo hii unanigeuka mimi? Eh?
Sijakugeuka, ila mimi kwa sasa tayari nishakaria kuti kavu. Yaani mambo ni mabaya kabisa humu ndani.
Nalimi anataka kujisalimisha kwa Zeini. Mwenzio nachanganyikiwa yani.
Yaani ni lazima, kwa sababu kuna mambo mengi tu huyajui ambayo yanaendelea hapa ndani.
Kwani Jafari amefanya nini? Maana jana mimi nilisikia kwa mbali.
Sikia. Sasa ngoja kwanza nikwambie. Jafari kaiba nyaraka zote za hati ya nyumba. Tena hakuna chochote kitakacho kufanyika au kuuzika bila hizo document.
Mungu wangu.
Tamaa hizi zimeniponza jamani mimi. Eh? Kwani nilikuwa nadaika na mali za watu lakini? Ah.
Pole yako kwa sababu umetumika halafu hujapata kile ambacho ulikuwa ndo unakitaka. Ndo kwanza umezidi kupoteza.
Anti, mambo ni mazito sana huko ndani.
Kwa nini? Ilibidi nimwambie ukweli Malcolm. Anataka sana kuongea na Nalimi.
Anti, mimi sikulaumu kwa hilo. Japo yeye hataki watu wajue kama yuko hapa ndani.
Nimekuelewa.
Anataka kujisalimisha kwa Zaini, aelewe kwamba yeye ndio chanzo cha haya yote.
Asifanye hivyo. Simshauri.
Shangazi, mimi namuunga mkono. Zeni akija kujua hizi mali alizompa Jaki, Jaki alitapeliwa na Malcolm, na kwa sasa dokumenti zote zimeibiwa na Jafari. Nitapambana na nitaungana, nitahakikisha hizo mali zote zinarudi kwa mwenye nazo.
Hiyo vita ni kubwa sana. Naona kabisa hapa damu inamwagika.
Auntie, no way out.